Poa kabisa.
Tuambie mchezo ulikuwaje na mmepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah tumemaliza mazoezi salama, hakuna mtu yeyote aliyepata injury. Mchezo wa kwanza kupoteza katika ligi sio jambo zuri, sio jambo zuri, lakini kama technical bench tumeona tulipokosea, so tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tulipokosea tutarekebisha. So kupoteza kwa mchezo wa kwanza sio kama ndio tumefeli katika ligi, hapana. Isipokuwa tunakwenda katika uwanja wa mazoezi, tunarekebisha pale ambapo tulipokosea leo. Kwa hiyo tulipokosea leo tutarekebisha, mechi zinazofuata inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufanya vizuri kabisa.
Ukiwa kocha wa magolikipa umeanzia Simba Sports Club na umeenda Kagera na sasa upo Dodoma Jiji. Tuambie challenge ni ipi?
Kwanza kabisa nimeanzia kweli kama unavyosema, nimeanzia Simba Sports, nimekaa pale msimu mzima, nilikuwa kama assistant goalkeeping coach, nimekaa msimu mzima na coach Dani Kadena, na baada ya hapo nikahamia katika timu ya Kagera Sugar. Yote hii ni kwangu ni mwendelezo mzuri, mwendelezo mzuri kama goalkeeping coach kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na baada ya Kagera Sugar kwa sasa nipo hapa Dodoma Jiji. Yote nimesema ni mwendelezo wangu mzuri kutokana na aina ya goalkeeper ambayo ninapokuwa katika sehemu hiyo ninavyo train, wanapo perform, so timu zingine zinasawishika kuniita na kunipa kazi. So kazi yangu inaonekana, ndio maana nitoka timu hii na kwenda timu hii, nitoka timu hii na kwenda timu hii. Kwa hiyo tunaweza, nashukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu ni nzuri, ndio maana nakuwa natoka hapa na kwenda timu moja na kwenda nyingine.
Kumsaini golikipa kama Ally Salim, mmekutana mkiwa Simba, sasa mmekutana mkiwa Dodoma Jiji. Hebu tuambie pengine ni challenge gani hapo unakutana nayo?
Kiukweli kabisa siwezi kusema kuna challenge nakutana nayo kwa sababu Ally Salim ni goalkeeper ambaye nilikuwa naye Simba Sports mwaka mzima. Kwa hiyo amekuja, mimi naendeleza mwendelezo ambao nilipomwachia Simba, nataka awe juu zaidi. Acheze, apate match fitness, awe juu zaidi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya vizuri na atarudi katika piki yake ile ya mwanzo kabisa. Na Watanzania wamuamini goalkeeper mzuri, amecheza vizuri, wamuamini. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya vizuri.
Unaona dalili za kurudi kwenye timu ya taifa zipo
Mimi kama
kwa juhudi ambazo anaonyesha?
kwa juhudi ambazo anazoonyesha, kila mtu ameona mechi ya kwanza Ally Salim amecheza vizuri. Kwa juhudi hizi akiendelea nazo, kwa uwezo wa Mungu inshallah atarudi katika national team na atarudi katika ubora wake ule ambao watu wanamjua Ally Salim.
Umekaa naye muda mrefu, ni mtu wa namna gani?
Ally Salim amekaa muda mrefu, namjua ni mtu ambaye ana nidhamu nzuri kabisa ya mazoezi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo nidhamu yake ni nzuri kabisa, nimeifurahi kabisa
Mipango mikakati binafsi sasa kama mwalimu wa kocha, sasa unaitikia Dodoma Jiji, ni ipi kuelekea msimu mpya? Mipango mikakati
ya timu nzima.
kama mwalimu wa magolikipa kuelekea msimu mpya.
Ya mipango mkakati wangu kama mwalimu wa goalkeeper ya kuhakikisha natoa best goalkeeper katika Premier League hii. Ndio kuona nimeanza kumwandaa Ally Salim na imani mimi malengo yangu ni kutoa best goalkeeper katika msimu huu wa 2025 2026. Hiyo ndio lengo langu la kwanza kabisa.
Unapoona mchezaji anang'oka Machalamanda ulikuwa naye, sasa namuona yupo JKT, unapata labda hamasa gani?
Kwanza kabisa nimefurahi goalkeeper ambaye nimemtrain Kagera Sugar, kwa bahati mbaya timu ilishuka, lakini amepata nafasi. Kupata nafasi kwa sababu gani? Kwa sababu ameonyesha uwezo mzuri. Watu wote wa Tanzania wote wameuona uwezo wake, amefanya vizuri msimu ulioisha. Kwa hiyo amepata nafasi, lakini yote na yote kukazania katika viwanja vya mazoezi na kuwa goalkeeper mzuri. Mwenyezi Mungu amsaidia akapata timu inshallah. Mimi kwangu nafurahi.
Okay, kila la heri bwana.
Asante sana, asante sana, shukrani.